Haleluya!
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kipindi hiki cha leo ambacho kina baraka tele kabisa kulingana na tunavyozidi kusaidika ama tulivyozidi kusaidika kupitia elimu ya kiongozi wetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Amina. Sana sana sana. Kwa kweli. Amina.
Ndio.
Basi hapa tuna watu wa aina mbalimbali waliosaidika kwa namna mbalimbali.
Amen. Ndiyo.
Sana.
Wanajua kwamba Mbarikiwa alikuwa anapita pita labda kukusanya tu mtu kwamba mimi nataka labda wasomi tu, mimi nataka
Ah, ah, ah,
Hapana, hapana,
wa namna hii,
ah, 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 ah.
hapana.
Hey.
lakini kumbe walikuwepo wasomi waliokwama mpaka mwisho.
Eh.
Sana.
Walikuwepo mtu amesoma lakini kuoga shida,
Eh, hapo
Vita.
mtu amesoma lakini
Kuna
kufua chawa
unakuta kupiga mswaki shida,
sio swala ambalo kwa lepesi.
kwenye mwili kawaida.
chawa kwenye mwili kama kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya hivi tulivyokutanika,
Naam.
Amina.
na ni kweli kabisa tunaishi kama familia, huwezi amini,
Sana sana.
Kabisa kabisa kabisa.
kweli kabisa. Yaani haijalishi umetoka wapi,
Ndio.
Ndiyo.
umekuja kutoka wapi. Ukiangalia hapo ni watu wa aina tofauti tofauti.
Amen.
Hapa Tunduma, Bishop Mode hapa Tunduma, akija mtumishi Faida hapa Kahama, mtumishi Isaac Kahama, mtumishi Albert
Ndiyo. Kahama.
Songea,
Songea, kwa sasa anaishi Dar, Betha Mbeya Mabanzini,
Mbeya,
Ndiyo.
jirani,
Dasifa hapo
Mshangaro.
Bushangaro,
anatokea Bushangaro, Bukoba, Kagera.
Kagera huko. Ndiyo.
Ukiangalia injinia wetu hapa basi ana makazi mawili, Dar,
Da.
Mbeya na Dar.
Mbeya, kote anakaa.
Amen.
Kwa hiyo tumekutana ni watu wa aina mbalimbali
Amina.
Amen.
na watu tofauti tofauti,
Amen.
Amen.
na makabila yetu hapa ni tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kabisa.
Nafikiri tulio wengi hapa sana ni Wanyakyusa eti.
Wanyakyusa na tuko watatu.
Ah, Wanyakyusa mko watatu.
Wewe nafikiri wengi sana hapa ni Wanyakyusa na Wakinga
Eh. Wakinga mmoja.
Wakinga hamna.
mmoja,
Kinga hayupo Mwanji.
Wasukuma.
Mimi Mwanji.
Sukuma.
Ah, mmoja. Wasukuma na mtumishi
Naelewaga maamuzi ya Wasukuma. Naelewaga sana maamuzi ya Wasukuma.
kwa kweli.
Basi tunamshukuru Mungu sana. Tuanze tu na kutoa ushuhuda kidogo kidogo.
Amina.
Tumeshika ni vitabu hivi vya kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile.
Eh, kila mtu ameshika kitabu. Amina.
Ndio.
Hivi hatuko kutangaza biashara,
Ah, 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 ah,
No, no, no.
tuko tunaongea mambo ambayo tumesaidika kupitia
ah, ah.
Naam, sana.
vitabu hivi.
Amina, amina, amina.
Nianze na mtumishi nani, injinia?
Nianze.
Twende twende baba, anza baba.
Ah, twende. Twende.
Aisee, mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya hizi ibada, kwa sababu majina kwanza naitwa Anodi na
Amen. Ndiyo.
Mimi siwezi kuongea kidogo.
Ungeongeza sauti.
watu wengi wanapenda kuniita engineer kwa sababu ya vile ambavyo navifanya, na vile
Sauti imekwama kwenye maombi.
Kabisa baba.
ambavyo navifanya asilimia kubwa vinatokana na maelekezo ambayo anatoa kiongozi, lakini pamoja na vitabu hivi ambavyo huwa napenda sana kusoma.
Ndiyo.
Ndio.
Amen.
Lakini pamoja na hayo nimesoma, lakini pamoja na kusoma ambavyo nimesoma, saizi niko chuo kikuu MUST degree mwaka wa 3.
Mm.
Lakini pamoja na hayo, lakini bado dhambi ilikuwa ina nguvu sana kwenye fahamu.
Ndio.
Mawazo juu ya wanawake, mawazo juu ya zinaa yalikuwa yametawala sana kwenye fahamu.
Wanasema hayo ni kawaida.
Lakini mimi baada ya kuja kufanya ibada kwangu ikaacha kuwa kawaida.
Amen, amen.
Nikaanza kuona kwamba kuna ubinadamu mwingine zaidi ya ubinadamu ambao tunaishi.
Kabisa kabisa.
Ubinadamu mwingine zaidi ya ule uliokuwa unaishi mara kwanza.
Ndiyo.
Ubinadamu ambao unaweza kuwa naishi kwenye ulimwengu ambao sasa ndio wazo la zinaa na kwa sio moja kati ya wazo ambao linakuwa rafiki tena.
Amen.
Lakini pamoja na hayo, nataka nisindikize tu maneno hayo kwa sababu kwenye ibada nimeupata ufahamu ya kwamba mwanadamu unatakiwa uwe busy,
Ndiyo.
Ndio.
ufanye vitu vingi vya maana ndipo utakapoheshimika.
Yeah.
Amen.
Nasoma ule ukurasa wa 7 kwenye kitabu cha maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi anayeomba sana au kufunga sana.
Amen.
Ile point namba 4 anaongelea kwamba maana ya kuwa na bidii au kuitwa mpambanaji.
Ndiyo.
Namba 1 ni kwamba kuendelea kufanya kwa nguvu na kwa moyo hata baada ya kuchoka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini namba 2 anasema kufanya tena na tena jambo la aina ile ile hata baada ya kushindwa mara kadhaa.
Tena na tena.
Amen.
Namba 3 anasema kufanya hata kwa kuchekesha au kupapasa papasa kwa siku nyingi kwa moyo ule ule, kwa moyo ule ule wa mwanzo.
Ndio.
Kiuhalisia maneno haya yalinipa mimi bidii sana katika vitu vingi ninavyofanya, lakini pia hata katika ibada.
Amina.
Hata nikiwa naomba, nikiwa nimechoka, najua kwamba mawazo yangu kukaa sawa sawa kunategemeana sana na ile bidii yangu ya maombi ninayoyaomba.
Amen.
Kana hapa sauti penyewe imekwama kwa sababu isikike vizuri, kwa sababu tulikuwa na uhitaji msaada wa Mungu uweze kuonekana.
Amen. Ndiyo.
Lakini pamoja na hayo kiuhalisia Mimi kupitia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile nimeuona msaada wa Mungu sana.
Amen.
Basi sije nikaliwasha, nimkaribishe tu mwingine aongee.
Basi hiki ni kitabu ambacho kinafundisha sana kwa habari ya akili.
Amen.
Yaani kuwa na akili ya maisha ya kawaida kabisa ambayo pia utaweza kuishi vizuri kabisa.
Na ubolero walionao. Ndio. Kabisa kabisa.
Huyu ni engineer, tunamuita engineer, lakini ni mtu ambaye anashughulika na mambo mengi sana.
Ndio. Amen. Mengi.
Yaani ukienda kwa habari za kompyuta hizi, basi huko amezama.
Kabisa.
Ukienda sijui kwa habari ya nini, si kuprinti mashine zote za kuprinti vitabu hivi vyote na kila kitu, kutengeneza hadi daftari.
Simu, printi,
Daftari hatujabeba hapa. Daftari ziko hamna huko.
Anajutia benki.
Sio ile ya njano pale juu ya lini pale.
Hapana, ila hapana, ila ngoja nipitie nikachukue
Si.
Baba, dada. Anatengeneza mpaka daftari. Kwa hiyo ukitaka daftari yako yenye picha yako ya kuandikia wapi
Amen.
ni ofisini,
kanisani, ofisini, nini, kokote, notebook anakufanyia.
yes, notebook
Amen.
Ni engineer na mambo anayo mengi sana.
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 Tukiangalia ni sawa na upambanaji ambao tunapambana hata sisi wengine, sisi wenyewe, mimi mwenyewe bila kurudishwa hapo nyuma kwa hicho kilichonikuta, basi beta kabagia.
Ah.
Basi ni kitabu, ni notebook
Notebook.
Notebook.
ya mtumishi wa Mungu hapa Dabetha. Kwa hiyo hata wewe ukitaka na kutengenezea, kwa kuna vitu mbalimbali hapa.
Made in Koskas.
Amen.
Wageukia na nyuma dada, kuna kalenda na
Printed.
Kwa hiyo tunajifunza mengi sana kupitia kiongozi huyu kulingana na kitabu hiki ambacho kimezalisha mambo kadha wa kadha.
Amen. Kabisa. Ndio. Amen.
Mpaka ilifikia wakati mimi nikasema mimi sitaishi kimwanamke,
Ndio.
Naam.
yani nitaishi kiufanikishaji.
Amen.
Ndio.
Na ndio maana unakuta ukienda studio utanikuta niko napiga muziki hapa.
Nakukuta
Ndio.
Utanikuta huko. Ukienda studio utanikuta niko na record voice.
sana.
Eh.
Ndio.
Ukienda studio kwa basi kusawazisha na kwa habari ya kunini kamuziki kumix, basi huko na mix vizuri kabisa.
Kumix Oh, akitoi mtu
Sana.
Ukitoka huko njoo kama ni kupiga kakinanda basi nakapiga.
Kweli.
Ukitoka huko nenda basi kupiga gitaa ya bass naipiga.
Napiga.
Amen.
Ukitoka huko sijui nenda kupiga
Nakuseti vyombo.
drums.
hata hizi kwa kugongea nazo napiga.
Drum sana.
Ukienda sijui kwenye ushonaji nashona.
Sana.
Sijui ukienda sijui kwenye nini utanikosa, yani
Mama
ukinitafuta kokote.
Yaani kwa wewe mama, yani seme hamna unachoshindwa kwa sababu nakumbuka tukiwa safarini gari ikiharibika, akiwepo mama basi hapo tunajua tunaondoka.
Eh, eh, anaifungua
Gari inafunguliwa, anaitengeneza na tunaondoka.
kabisa.
Eh.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho anashindwa mama.
Amen.
Kupitia kitabu hiki ukikisoma tu unapata akili.
Amen.
Naam.
Basi msio mwongeaji sana. Bishop wewe liwashe tu.
Kwa kweli.
Adakasi.
Si wangeongea ingine mimi nimalizie.
Haya. Twende, nani anaanza hapo?
Ifuate.
Anaanza mimi mwenyewe hapa.
Sawa.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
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 Kwa kweli ibada zinasaidia sana, zinabadilisha fikra mbovu na mawazo mabovu.
Amen. Amen.
Ndio.
Naam.
Mimi hapa nimesaidika na hiki kitabu kwa vijana ambao ni wahovyo.
Sana baba. Sauti.
Ndio.
Kuna vijana ni wahovyo sana ambao
Amen.
Usimfunikie hapo alipofunua.
wapo. Lakini hicho kitabu kinaweza kikakusaidia kukuvusha maeneo mengi sana magumu.
Ongeza maandishi mengine.
Amen. Amen.
Hicho kitabu kinasema maisha bila tamaa ya zinaa.
Maandishi mengine.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kitabu
Ameandika mtumishi wa Mungu hapa Elbe,
Albert.
Herbert.
mtoto wa kiume wa baba.
Huyu hapo. Amen.
kijana ambaye ameshinda hiyo dhambi
Naam.
Ndio.
ameamua kutuletea na sisi ili tuishinde hiyo dhambi.
Amen.
Naam.
Amen.
Hapo ukisoma sura ya pili anasema chanzo cha tamaa ya zinaa ni taarifa ambazo uliziruhusu kuingia kwenye moyo,
Ndio. Ndio.
Ndio.
akili au ufahamu, kwenye ufahamu wako kwa njia ya kusikia au kuona,
Ndio.
Ndio.
iwe kwa kujua au pasipo kujua.
Amen.
Lakini pia akazungumza kwenye point hapa, anasema hivi, mlango mkuu wa mwanadamu kuharibika ni taarifa mbaya, kama iliyoandikwa kuwa msidanganyike, mazungumzo, taarifa mbaya huharibu tabia njema.
Taarifa mbaya. Ndio. Mabaya. Ndio. Njema.
Njema.
Kwa hiyo kumbe kuna mazungumzo ambayo yanaweza yakaharibu tabia njema, na mazungumzo haya yanaletwa na vijana ambao hawamchi Mungu, lakini
Naam.
Kweli.
pia ni wahovyo tu, yani
Kabisa.
Kweli kweli.
Hata wa Pentecost baba.
ni wa Pentekosti, lakini pia hata makanisa yetu sisi tuliotoka wanajiita makanisa ya kiinjili mama.
Na kuna vile vinini wanasema vya vipindi, kuna vipindi vya vijana.
Vya vijana, naam,
Vipindi vya vijana wanafundisha urafiki, uchumba mpaka ndoa.
Kama AGT. Oh.
AGT CJ.
AICT.
Au ICT.
Lakini sasa hiki kitabu mimi kimenisaidia sana.
Ndio.
Amen.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa na hizo tamaa, lakini hizo tamaa nilikuwa nikikaa nikifikiria, kumbe ni mawazo ambayo nayapata na ushauri na mazungumzo pia na watu ambao ninakaa nao.
Mabaya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kwenye maisha ili uweze kusustain vizuri, lazima uchague marafiki wa kukaa nao.
Ndio.
Amen.
Ukisoma hiki kitabu utapata malengo mengi sana ambayo unaweza kuyafanikisha.
Amen.
Mwanadamu, ukisoma hapo kwenye utangulizi anasema mwanadamu aliumbwa akiwa ni mtu akiwa ni Mungu kamili. Kwa kama aliumbwa akiwa ni Mungu kamili, tamaa zinatoka wapi?
Kwa kweli, kwa kweli.
Hivi kweli Mungu alishawahi kutamani?
Hamna.
Alisema mtumishi Eliudi kwamba saa hizi tumegeuka kuwa kidume na kijike.
Mungu aliumba mwanamke
Tumetoka mwanaume na mwanamke.
Ila
Saa hizi umegeuka imekuwa kidume na jike.
dume na jike.
Kama alivyo jogoo tetea na jogoo, yani ndivyo walivyo wanadamu.
Tetea na jogoo, ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ukipita barabarani, alishuhudia faida hapa akisema nilikuwa nikipita barabarani nikimuona tu binti naanza kufuatilia, simjui, wala sijawahi kumuona kijogoo tayari.
Jogoo.
Kwa hiyo sasa hivi tumetoka kwenye ubinadamu wa wanaume kabisa kabisa, alafu tumekuja kwenye kijogoo.
Naam.
Na dume jike ilikuwa ni kwa wanyama. Ndio kulikuwa na dume na jike.
Najike kweli.
Ehe.
Kuna siku moja nilipanda daladala sasa kuna dada alikuwa amepanda mle. Sasa ashuka konda akawa anamuomba namba ya simu. Akampa, akamwandikia sifuri kwenye simu, akampa aendeleze namba nyingine. Yule dada akakataa. Sasa alipokataa nikamuuliza yule dada, huyu konda unamfahamu? Akasema simfahamu.
Simfahamu.
Dada, unamuongoza naye
Kidume. Ehe.
Kwa hiyo hizo ni tabia ambazo zinaambukizwa kwa kusikia.
Kabisa.
Kweli.
Unaposikia unatamani kutenda uone ladha yake ni nini.
Amen.
Naam.
Kweli kweli.
Na ndio maana maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Uharibu tabia njema.
Je.
Sawa.
Ndio.
Kumbe tabia njema mtu anazaliwa nayo automatic,
Amen.
Mm.
lakini inaharibiwa na mazungumzo
Naam.
Mabaya.
na marafiki anaoishi nao na mazingira anayoishi
Ndio. Kweli kweli, ni kweli.
Amen.
na kila ambacho anakiruhusu kiingie kwa muda mrefu sana ndani ya ufahamu wake.
Mm. Ndio.
Amen.
Lakini Biblia inasema linda moyo wako. Ukiendelea kusoma kitabu kimeandika vyote. Linda moyo wako, ina maana linda ufahamu wako, linda akili yako.
Amen.
Amen.
Eh.
Sana.
Akili yako isiwaze mabaya,
Amen.
Ndio.
akili yako isiwaze kutenda mambo yaliyo ya hovyo.
Sasa watawezaje sasa hawa wanashinda na kwaya tu?
Hata mimi nilikuwa mwanakwaya, lakini kwa kweli nilikwama sana.
Ehe. Eh.
Ndio kama wanakwaya.
Nilikwama sana, yani ukirudisha tu miezi 4 hapo nyuma hapo, nilikwama sana. Lakini baada ya kuanza kusoma hiki kitabu hiki, mpaka kuna vijana wakiingia ndani kwangu sasa hivi wanakikuta tu kipo, wanasema na wewe siku hizi unasoma hiki kitabu, na kikisoma kidogo tu anaking'ang'ania, lakini kukinunua sasa ndo hataki.
Ehe. Eh. Safi sana baba. Eh.
Asome, mbinu zote zipo
Ehe,
Eh.
ndani, uko kwenye kwaya, uko kwenye vyote vipo.
lakini hiki ndo mimi
Kwa hiyo asome tu amalize.
kimenisaidia sana kunitoa sehemu niliyokuwa nimekwama.
Ndio, ndio baba.
Amen.
Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, maanake ninayo mengi sana yaliyonisaidia kwenye hichi kitabu,
Kwa kweli.
Amen.
mengi sana.
Eh. Tunakumaliza kweli. Mtumishi Isaac. Twende mtumishi Isaac.
Mimi nataka nitumie haraka sana.
Ndio.
Juzi alituambia yeye alikuwa bonge la pumbavu.
Ah.
Ndio, karibu, karibu baba.
Nataka niende haraka sana.
Ndio.
Yeah.
Nataka nisome kwenye kitabu hiki kinachosema bila maombi mengi utahangaika sana duniani.
Ehe.
Amen.
Lakini sitafungua ukurasa wowote.
Ndio.
Aha.
Nataka tu nisome tu, yani kwenye kasha tu hapa.
Nje tu. Ehe.
Hebu kisogeze tu kwanza hapo kionekane,
Panatosha.
Soma.
kisogeze kabisa kwanza.
Sogeza vizuri.
Panatosha.
Yani hicho kitabu.
Kina nguvu sana na hiyo sura tu inakuambia.
Kabisa.
Hiyo sura.
Nilikuwa naiogopa mimi hata nikiwa kwenye maombi unakuta hata nikiomba kwa kutegea tegea.
Ukisinzia unaikumbuka tu.
Nikiangalia tu naanza kusema
Ukutani pale
Kwenye Noa mama.
Yesu Yesu kwenye Noa.
ukutani pale ilikuwepo. Kwenye Noa.
Kwa hiyo mimi ninasoma tu kwenye kasha hapa.
Hata ukutani ndani.
Ndio.
Hata saizi na bango hapo.
Kuna kitu kinasema kwamba kuna nukuu hapa ya ambayo imetoka ndani ya hiki kitabu ambayo ikawekwa juu ya kasha,
Ndio.
Naam.
ambayo inasema hivi: sababu yoyote inayokufanya usiwe na maombi mengi ndio machinjio yako.
Mm. Ehe.
Amen.
Amen.
Kwa nini nataka niongelee hiki kipengele? Hiki kipengele nataka nikiongelee sana kwa sababu tulikuwa tunaambiwa eti sisi tumeokoka.
Mm.
Mm.
Kwa sababu tuliambiwa, yani unaambiwa wewe umeokoka.
Ila wewe hujijui.
Wewe hujijui. Unaambiwa wewe umeokoka.
Wewe
Ila we
Wewe hujijui.
umeokoka sana wewe.
Unasema hivi hivi navyozini ndio umeokoka, sina wazee wa kanisa unawaona.
Na mimi hivi hivi ninavyozini hivi.
Hivi hivi tu yani ambavyo ndo nimeokoka. Sasa watu wengi wanaishi sana kwa kuambiwa kwamba umeokoka. Ila hata yeye mwenyewe ukimuuliza kwamba hebu kaa utulie, Hebu fikiria kabisa kwa haraka, yani kwa utulivu, umeokoka kweli?
Mm. Mm.
Akina watu wanakuambia ila hamna.
Hakuna mkamilifu, ndo
Hamna.
Kuna eti hakuna mkamilifu.
wanachojifichia huko. Eh.
Sasa hii sababu hii ya kwamba sababu yoyote
Ndio.
ambayo inakufanya usiombe, kwa
Ndiyo.
Ehe.
sababu nilikuwa na sababu nyingi sana.
Mm.
Eh.
Niko busy na kazi,
Eh.
Na kazi zenu.
niko busy na kazi, siwezi kuomba.
Kazi zenu.
Mi niko busy na kazi.
Bora tazanya nyanya chungu, kama
Eh, kabisa.
Eh.
unazungusha nyanya chungu nasema na hata kuzipaki mahali.
Nafunga hiyo.
Sasa kazi zao hizi za uchimbaji wa dhahabu, kiwango ambacho kipuyanga tu kidogo tu umeshaibiwa.
Eh.
Sasa bado kitabu kilimfuata. Hiyo sababu utakayoitoa ndio machinjio yako.
Ndiyo.
Ehe.
Nilikuwa naona tu kwamba mimi sikuwa na hii elimu hapo kabla. Kwa hiyo nilikuwa naona tu kwamba mimi ni kutafuta tu hela. Muda mwingine unatafuta hela unapigwa dolo mpaka unasema kwamba mbona wenzangu ni kama wanafanikiwa tu.
Eh, eh, eh.
Halafu mbona mimi ni kama nimeokoka.
Kupigwa dolo ndo nini?
Kupigwa dolo ni ile hali yani ya kwamba mwenzio anapata wewe unakosa.
Ah. Kweli tulibaki ndiyo.
Unaona? Sasa kumbe kabisa sababu niliyokuja baada ya kusoma kitabu nikagundua sababu kubwa iliyonisababisha mimi nifeli kwa kipindi kile ni
Ndio.
Amen.
Mm.
kwa sababu nilikuwa na sababu zinazonifanya nisiombe.
Ndiyo.
Yeah.
Leo hii ukiangalia watu wengi sana hawaombi eti kwamba mimi niko busy na kazi, mimi sijui nini nini, sijui
Eh.
Kuombea.
dukani, na elimu zilizoko kule makanisa tunaambia tulikuwa tunaambiwa tu kwamba wewe bana, wewe toa tu, wewe toa tu, yani ukitoa tu
Eh. Mjamzito sijui baridi na nini. Eh. Eh.
Kuombea.
Nani
Maombi yaishi.
utaombewa.
anakuombea mchungaji?
Kwa hiyo unajikuta kabisa yani wewe
Tumepewa karama tofauti tofauti, wengine ni za kuwaombea, wengine ni za kutoa.
Wengine ni za kutafuta hela.
kumbe hapo ndo nilipofeli. Na kwa sababu nilifeli hivi, unaweza ukawa hivi, unajua ukifikiria kwa haraka haraka tu hivi inawezekanaje yani umetoka kuomba masaa mawili, dakika mbili mbele akapita mwanamke ukamtamani, inawezekana?
Eh. Ndio.
Hamna.
Ah, no, sio.
Ah, we. Masaa mawili.
Masaa yani umemaliza kuomba kabisa yani.
Eh.
Labda ulikuwa unasoma.
Kwa hiyo kumbe hata sababu ya kwamba sisi tulikuwa tunazinizini tu ni kwa
Hata wewe umeshindikana kuombea.
Eh.
sababu tulikuwa tuna maombi.
Tulikosa. Ya.
Amen.
Wewe siku ya maombi ya vijana,
Kweli.
Mm.
mimi
Hiyo ni siku ya kwenda kutongozana vijana.
Aile.
nilikuwa katibu wa vijana, ila ukifika pale siku ya maombi
Ah ah.
Ehe.
Hapo
kwanza wanakuja tu wale wanaokuja kuomba wamevaa vimini, halafu pia tu maombi yani unafumba jicho moja hivi dakika 5.
Mwe. Mko mna kazi ngumu.
Na yule binti aliyekuja kuhubiri siku ile tukasema mpaka huyu ni pepo huyu.
Kuna binti mmoja alikuja kuhubiri pale. Hii yani ni pepo kabisa yani.
Eh.
Yaani alipotoka hapo akaanza kumtongoza mtumishi Faida.
Mpaka mlikuwa eh. Ay, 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 ay.
Amemaliza kuhubiri.
Eh.
Na huyu Faida sasa na yeye kwa sababu tulikuwa tu kidogo hapo sasa ilikuwa mwishoni mwishoni tulikuwa tumeshamsikiza baba mtandaoni sana.
Mwishoni mwishoni.
Eh.
Eh.
Sasa kidogo tulikuwa tumeshaanza kujipa kamsimamo fulani hivi.
Eh.
Eh.
Ndio ikawa kona kona yake.
Sasa huyu na yeye akaruka. Aliporuka alienda kuparamia tu vijana wengine kama wawili watatu wakazini nao.
Ya, ya, ya.
Kweli.
Na alikuwa anahubiri. Sasa ukija kuangalia kumbe sababu kabisa ni tulikuwa tufanye, tulikuwa tuna maombi mengi.
Ya.
Naam.
Amen.
Mimi naamini ukiwa mtu wa maombi mengi kama baba anavyosema kwenye hiki kitabu kwamba angalau unaomba yani angalau masaa mawili kwa siku,
Mm. Hapo kweli.
Ndiyo, ndiyo.
hauwezi ukaishi na tabia hizo.
Amen.
Kabisa kabisa kabisa.
Kweli.
Huwezi ukaishi na tabia hizo. Kwa hiyo mimi nimesaidika sana, nimesaidika sana.
Ni kweli.
Yaani mimi naweza kusema tu kwamba ni kama mtu kama sio wokovu huu nilikokuwa naelekea.
Mm.
Kwa sababu sasa nilikuwa najitahidi kujibana sana kwa jina la dini kwamba mimi si mzee wa kanisa,
Kujizuia.
Niko nisifanye vibaya.
mimi si katibu. Yaani kana kudefense. Sasa ilikuwa imeshafikia kipindi dhambi imepamba moto, kwa hiyo hata hivi vyote sijali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama sio kwa injili ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile
Eh.
Naam.
Haleluya.
ningekuwa mbali sana.
Sana.
Kabisa kabisa.
Kweli.
Na mbaya zaidi sasa kwa Afrika, tuseme tu ni Afrika.
Hey.
Afrika bana kuna ufinyu wa akili sana hasa kwa watoto wa kike.
Ehe.
Ndiyo.
Kweli baba, kweli.
Ukionekana kidogo na
Una
Una hela.
tuhela unako na kagari unako.
eh.
Kwa hiyo
Wadada.
halafu hujaokoka.
Bwana.
Yaani tulikuwa tunapita kwenye makanisa kabisa.
Wadada, eh? Wadada.
Wanakuja wenyewe.
Unapoenda hata pale kanisani kabisa ukishuka tu pale kwenye gari unaona kabisa madada yani watu wanakutamani yani.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Mungu wangu.
Bwana Yesu Wanakupigia magoti.
Majicho tu ya kikahaba yani. Kwa hiyo sasa bila kukutana mchungaji Mbarikiwa
Sana.
Eh, Bwana wa rehema.
Mwakipesile, wengine tungeangamiza wengi.
Eh? Mwe mwe mwe.
Amina.
Kweli.
Ay, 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 ay.
Tungeangamizwa na sisi tukaangamiza.
Kweli.
Bada.
Yani kwa sababu tulikuwa tunaelekea kubaya, lakini
Eh.
Amen.
kwa elimu ya huyu mzee na hasa kwenye hiki kipengele cha maombi mengi.
Haleluya. Amen.
Amen.
Naam.
Yaani mimi tu nimwambia hata msikilizaji akitaka kuamini kwamba maombi yana nguvu, hebu tu naye afanye tu kama anajaribia.
Ya.
Ni kweli.
Ajaribishe.
Jaribu tu
Afanye tu kama
Onjeni, onjeni
utaona.
anajaribia.
muone.
Afanye kama anatania tu kwenye maombi.
Karibu.
Au anaomba maombi masaa mawili.
Mm.
Eh.
Eh.
Yaani tu hayo sema mimi sitaki kwenda kwa Mbarikiwa, ila
Hata akianzia dakika kadhaa.
Mm.
tu nataka tu mimi tu nifanye maombi angalau masaa 2 kwa siku.
Amen.
Yaani masaa 2 kabisa unaitia jina la Mungu, utaona kabisa umebadilika.
Hicho kitabu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa mimi nasema kwamba hiki kitabu na injili za Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile zimenisaidia sana.
Kwa kweli. Ndio.
Amen.
Amen.
Sana sana.
Nisiwe mwongeaji sana maana tupo wengi. Amen.
Eh, karibu.
Yaani mi hapo nimeshangaa sana eti kwamba wadada wakishaona wakaka wenye fedha fedha, na ni kweli nimewashuhudia sana mimi,
Ni kweli.
Chapwa.
kwa sababu wanashindwa kufanya kazi, eti mikono yake itaharibika, yeye ataweka makucha makucha tu, na ndio maana unadundwa
Eh.
Upumbavu.
sana, ndio maana
Eh,
Sana
unafukuzwa sana, ndio maana
golikipa.
Kweli kweli kweli
unadharaulika sana.
sana
kweli
Sana.
sana
Mtu haheshimiki kwa sababu
kweli.
kabisa, wala
anajilemba, mtu anaheshimika kwa sababu ya
Hapana.
ya kazi.
kazi,
Hey.
Kazi sana.
ufanikishaji wa mambo.
Naam,
Amina.
Ndio.
sana.
Wanasema eti lady
Nawajia mimi niwathibitishie, nawajia mimi niwathibitishie. Ngoja aendelee kwanza, ndawapasha.
unawajia wewe. Ngoja utawapasha vizuri.
Amina. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Naomba waonyeshe hicho kitabu. Tuzungumze kidogo kuhusu hicho kitabu cha Uzima wa Milele Ukiwa Duniani.
Amen.
Jina langu naitwa Albert Mlelwa na nimshukuru Mungu kwa sababu ya wokovu wake
Sawa,
Ndio.
ambao mimi Mchungaji Mbarikiwa nilimsikia nikiwa Songea. Sijui DVD yake ilifika nyumbani kama kwa muujiza tu, kwa sababu kakaangu katika kusanya DVD za kina Ambwene, za kina Biudi, za kina nani,
Oh.
amekusanya na Mbarikiwa.
mara ya kwanza kuwa na amenunua TV nyumbani kijijini, ndo alikusanya na ya Mbarikiwa zikiwemo na za kwaya za Roman. Kwa hiyo ikawa tu zile DVD unaweka ya kwanza unatoa unaweka, baadaye ikawa imewekwa ya Mbarikiwa, nikaona kwani kama huyu mtu anaimba.
Kachanganya
Sasa mimi nilikuwa napenda vitu vya kizamani toka hata kabla sijaokoka.
Mm.
Kwa hiyo ikawa nimevutiwa na kuona kwamba hao watu ni kama kuna maisha mengine ya ziada wanaishi
Mm.
Amen.
zaidi hayo.
Mm.
Lakini kiujumla mimi niseme wokovu ni kitu ambacho kimenisaidia sana.
Amen.
Mm.
Kimenisaidia sana nilipofika hapa kanisani kusikiliza injili za hapa, na hata hichi kitabu kinapoandika Uzima wa Milele Ukiwa Duniani.
Ndiyo.
Kitabu hiki kimeeleza kupona kwenye maeneo mengi.
Amen.
Mm.
Kupona kwenye maeneo mengi.
Sana.
Unajua mimi wanasema kwamba wengi wanafahamu ugonjwa ni swala tu la kuumwa ule ugonjwa wa malaria.
Mm.
Ni kweli hata mimi siku za mwanzo nilikuwa siamini unaweza kuumwa malaria ukapona bila kidonge.
Kabisa kabisa.
Lakini siku zilivyoenda mbele nilikuwa napata dalili za malaria, siku ya pili zimeondoka bila kuzikemea.
Mm.
Kweli.
Nikaanza kufahamu
Inakuwaje zikatoka? We ni daktari.
zinatoka kwa sababu
Hebu jitambulishe tafadhali. Tafadhali.
okay, nikijitambulisha ni kwamba mimi nimesomea udaktari. Kwa hiyo ukiniambia kwa mfano malaria inatoka bila kidonge, nakwambia inawezekanaje?
Mm.
Yaani nikiwa
Nataka tuanze na intro. Nataka tuanze na intro kwanza kabisa. Ni mwanafunzi ambaye nataka hiyo hiyo napenda makusudi kabisa.
Eh, eh.
Ni mwanafunzi ambaye ulikuwa unashika nafasi ya ngapi kitaifa?
mimi nilifaulu kuwa mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye advanced biology. Sasa kwa yeye ambaye unaweza ukawa hujasoma biology ya form 6 unaweza ukajua
Sio Songea tu, kitaifa.
Ni kawaida tu.
kwa sababu wanafunzi wengi
Mhm.
Ziki ule iko hesabu.
wakiwa hawajaenda kusoma form 6 ukimwambia labda nilipata 1 ya 4 nikawa mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye biology, anakwambia we mzembe, ulikuwa wa pili, mimi nitakuwa wa kwanza. Unamwambia haya, nenda kasome.
Haya, nenda
Kwa hiyo ukafanikiwe.
Ukishaenda kusoma utarudi
kwea.
Akutane na BS.
kuniambia. Unakuta akishasoma anapotea, hakutafuti tena.
Kitabu kiko hivi.
Yaani hakutafuti tena. Lakini kiujumla ni kwamba hata ufaulu huo kwanza ulichangiwa kwa sababu wakati naelekea kumaliza masomo nilikuja hapa kanisani.
Fani ndio baba.
Ndio.
Mm.
Na nakumbuka kauli moja mchungaji aliongea, alisema hapa hatuombei watu kufaulu masomo.
Eh, kabisa.
Amen.
Mm.
Hapa unafaulu sawa na jitihada yako.
Ndiyo.
Sasa mimi nikajiuliza, mchungaji amejua humu ndani leo kuna mwanafunzi au?
Hapo umevaa shati nyeusi hapo.
Ila kwa sababu nilivaa t-shirt ya shule,
Aya, alikuwa anakuja
Mara kwa
nilikuwa nimevaa t-shirt ya shule siku ile ya kwanza.
ukuta mwanaume
Nikajua inawezekana ameigundua t-shirt ya shule kwa sababu shule iko karibu na hapa kanisani.
watu.
Inawezekana ameigundua t-shirt ya shule ndio maana ameongea hii sentence. Na huenda amegundua huyu mtu alikuja kuombewa. Ijapokuwa mimi nilikuwa siamini falsafa ya walokole kuamini maombi yanafanikisha mambo yenyewe bila wewe kwenda kufanya.
Ehe.
Yaani mtu anaomba alafu anaacha. Kuna mlokole mmoja ambaye aliniongozaga misa la toba, yeye alikuwa wa pili toka mwishoni. Yaani darasa la wanafunzi 324,
Mimi hapa.
Kawaida
Hiyo ni
yeye
walokole
kawaida
alikuwa pale wa
22.
322.
322.
nimesoma naye.
Sasa mimi hata nilivyokoka sio kwamba nilimfuata yeye, ila mimi kwa sababu tayari kulikuwa kuna dhambi ya
Eh,
Walokole wanamwachia Mungu.
kujizini na ntesa, mimi pamoja na kunihubiria sio mambo ya kuacha bangi, pombe, mimi nikajua hamna zaidi ya pombe na bangi, liko tatizo kubwa zaidi ya hili.
ndo ukaamua kuokoka.
Eh.
Kweli.
Hebu ngoja niangalie namna hii tatizo kutoka. Nadhani ni kwa njia ya kuokoka tu.
Amen.
Amen.
Kwa mimi sikuchukulia kwamba mtu anafeli darasani, si ni mdharau tu.
Mm.
Mimi sikumdharau kwa sababu niliona kama kile anachokisema kina nguvu, na baadaye kwa kuwa pale nilipokuwepo nilikuwa nasikiza ibada za hapa. Kwa hiyo nachoweza nikasema ni kwamba uzima ni mpana. Uzima ni mpana.
Amen.
Mimi nilivyoenda kusoma udaktari nimekwambia nikisema malaria, wadudu wa malaria nawafahamu. Yaani jinsi ambavyo Plasmodium malariae anasababisha malaria gani, Plasmodium falciparum au vivax au
Glory, glory.
Glory, glory.
ovale
Amen.
Hallelujah.
wanatofautiana nini, jinsi ambavyo malaria paroxysm iko, dalili
Glory to God.
Oh,
zinajirudia baada ya masaa mangapi, wadudu hao wote.
Asante.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu mgumu kuamini kwamba hapana, mchungaji unatudanganya wewe. Yaani siku za mwanzo hapana, wewe mchungaji utakuwa unatudanganya. Haiwezekani. Nakumbuka wakati fulani alikuwa anakuja kanisani hapa anasemaje? Hewa tunayovuta mimi na wewe ni hewa moja. Kwa nini mimi sipati mafua wewe unapata?
Naam, kwa nini?
Hapo sasa.
Akasema huyu mchungaji anaongea vitu gani? Lakini baadaye nikagundua kwamba ni mazingira yale yale, ni hewa ile ile inaweza ikakudhuru wewe na mwingine isimdhuru.
Shasahau kama yapo duniani.
Kwa nini?
Naam, kwa nini?
Kwa sababu maisha yake ya ibada anaweza akamtengenezea usalama na ulinzi fulani.
Amen.
Amen.
Ndio maana baadaye akaja kuandika kitabu hiki. Kitabu hiki ni kweli si moja kati ya kitabu kinachojulikana sana.
Uzima wa milele
Wengi wanafahamu maombi, lakini hichi hata maombi humu ndani yamechambuliwa.
sana.
Amen.
Yamechambuliwa kila kitu kinachoweza kukufanya uwe na uzima.
Ndiyo.
Yaani uwe na uzima, usahau kuumwa.
Amen.
Na kwa kuwa sisi tunaishi kwenye maisha hayo, tungetamani sana. Unajua kuumwa, huwa anasemaga maeneo mengi kwamba kuumwa, yani kuumwa kama kuumwa, hata ukasema mimi ni Muislamu, kuumwa si kwetu ni ibada, ila harusi ile unavyomeza huwa sio tamu.
Kabisa.
Huwa zinogi, yani harusi ile huwa hauli kama
Baba, nakupata kabisa.
Ni kweli.
unakula pipi, sio tamu.
Nakupata.
Ndiyo.
Lakini kiujumla ni kwamba katika kitabu hiki uzima haujaishia tu uzima wa kupona magonjwa. Ndio maana ndani kuna shuhuda hata za sisi ambao tuliacha kujizini,
Naam.
Kabisa.
tulipona tamaa. Unajua tamaa nayo ni ugonjwa.
Sana.
Kifafa baba.
Ni kweli.
Yaani sio fashion wewe kutamani kila makalio unayoona mbele yako, sio fashion.
Ah. Hapana, hapana,
Adhabu,
Kweli.
hapana.
Nao ni ugonjwa.
kwanza ni adhabu.
Ni kweli.
Ni ugonjwa, tena ugonjwa mbaya sana.
Sana.
Sio fashion
Sana.
Kwa hiyo mimi nitasoma tu kidogo kwenye ukurasa wa 4, hii sura ya kwanza tu, lengo la Yesu kuja duniani ili tuwe na uzima.
kutamani na wala chuki.
Ukurasa wa 4 nitasoma haya ya kwanza hapa ili tuelewane kirahisi. Hebu ninukuu andiko tena. Imeandikwa hivi: lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu,
Aha. Yeah.
Amen.
tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Kapapasa.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Amen.
Hapa kwenye mabano, sio utadhihirika kwetu tukifika mbinguni au
Ah.
No, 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 no,
tukifa.
Hapana, hapana.
no.
Umedhihirika kwetu.
Naam.
Hapa hapa.
Kwa hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushiriki nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Amen.
Waraka kwanza wa Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hiyo uzima ule ulikuwa kwa Baba, lakini sasa umedhihirika kwenye miili yetu.
Amen.
Tumepona magonjwa ya kawaida. Mimi ugonjwa ambao naukumbuka sana wakati nimaliza form 4 nilikuwa naumwa tumbo ambalo lilikuwa halijulikani nini. Sasa kule kwetu ni kijijini, kwa hiyo unakuta unachimba dawa za kienyeji, mizizi ya kila aina na goma. Unaenda unapewa dawa za minyoo, unakunywa nazo hauponi. Mara sio amoeba hauponi. Mwisho yote sikuwahi jua lile tumbo kilikuwaga ni nini na alikuwa ipona. Sasa jua alikuwa analoga au nini, sijajua. Ijapokuwa kwenye kitabu hiki pia wameandika yote, uwezekano wa kupona magonjwa yote ya kihospitali, ya kulogwa, ya aina zote.
Naam. Naam.
Tena sio magonjwa tu ya kawaida, mpaka nywele, kwa sababu nywele zako zilikuja ni laini kweli, utafikiri umeathiriwa.
Lakini pia mimi nilikuwa na mafua ambayo yalikuwa hayaishi.
Yaani sio hivyo tu.
Yaani mimi nilishasahau
Elbert unajikumbuka, lakini Elbert unajikumbuka nywele.
Tuanzie kwenye nywele.
nywele.
Tuanzie hapo kwenye nywele, unajikumbuka?
Yaani nywele mimi
Zilikuwa kama moja moja na zilikuwa ni nywele mbaya kwa uzima huu
ilikuwa hazina afya. Ulikuwa ni ugonjwa gani wa kitaalamu?
huo ugonjwa
wa nywele mbaya mbaya.
Nywele zisizo na afya.
huo utakuwa ulikuwa ugonjwa wa ukoo huo. Lakini Bwana ameumaliza. Kwa sababu hata magonjwa ya ukoo huwa yanaisha.
Malizia malizia, dakika zinaisha.
Yale unayosema, hata mama hapa anasema familia yetu tuko na kifafa, lakini unakuta mama kuna kaka
Sana.
Kweli.
zake ambao walikuwa na kifafa.
Ndiyo.
Ya, kweli kweli kweli.
Kwa kufanya ibada kifafa kimepotea.
Sana sana
Kwa
Amen.
sana sana.
Amen.
hapa hakuna tukisema si familia yetu wote tunakufaga na kansa, tunakufaga na wote si tunaozaga meno, si hamna.
Ah, hapana, hapana.
No.
Hakuna magonjwa ya familia, yani magonjwa yote ni laana tu zinazotokana na wanadamu kumkosa Mungu.
Laana baba, kwa kweli. Kwa kweli.
Ila tukirudi katika njia za Mungu hakuna kitu chochote ambacho kinakuwa hakiwezekani kuweka sawa kwenye mili au kwenye fahamu zetu kwa namna moja au
Ni kweli kabisa. Mm.
Kweli kweli kweli.
nyingine.
Amen.
Niishie hapo. Amen.
Sasa wameliwasha sasa.
Nyie si mlisema mnakuja tu kusema amen?
Ah, mi
Hapana mami.
Aya, dakika moja moja tuone kama mnaweza.
aya, hamna shida. Basi mimi niko na mwongozo wa kikosi kazi cha Injili, nadhani nitaonyesha mwishoni baada ya kusoma kwa ajili ya muda. Ni katika ukurasa wa 16 na ile hoja namba 18 nasema hivi: taratibu za kufuatwa kijana anapotaka kuchumbia. Anaanza maelekezo kama ifuatavyo.
Halo.
Haruhusiwi kijana kumtongoza binti yeye mwenyewe, ila akimpenda binti yeyote anatakiwa kwenda kwa kiongozi au msimamizi wa kituo cha mahali alipo ili ampe fomu iliyo na maswali kadhaa yanayotaka kujua maisha ya kijana huyo muoaji na binti anayelengwa.
Ndio. Ndio. Analengwa.
Atakabidhiwa fomu hiyo na kujibu kwa kujaza fomu. Atajibu kwa kujaza fomu iliyoambatanishwa na hiyo ya kijana. Jibu likiwa ni hapana, hakuna mjadala mwingine unaofuata.
Hakuna no.
Hakuna kupeleka zawadi zawadi.
Lakini hakuna jamani,
Stop.
Hakuna kupeleka fedha fedha, eh?
nifikirie, nihurumie jamani.
Nitakufa kwa ajili yako mimi.
Nakuona kwenye glass, eh?
Waongo.
Lakini ikiwa ndio, basi kijana huyo atatakiwa kuanza utaratibu wa kutoa posa kwa binti huyo. Mambo yote yatafanyika kupitia kwa kiongozi kupitia kwa kiongozi ama msimamizi huyo.
Au msimamizi.
Hataruhusiwa kijana kuongozana au kuwasiliana na binti.
Kuongoza.
Hataruhusiwa kijana bibi ameshtuka.
Nimeshtuka kwa sababu ndo maana kikosi kazi huwezi kukuta tuhuma za uzinzi uzinzi
Ni kweli, ni kweli, ni
Hamna, hamna.
kwa sababu ya mwongozo huo.
kweli kabisa. Ni kweli, kwa sababu mazingira tu mnakuja kukutana, huwezi mtu, mfano bibi sasa hizi nimeolewa na Yesu. Wakati sijatangaza, huwezi mtu akanikuta nimekaa na wewe, sema Desifa nataka nikuoe. Lazima ziwe ni chocho fulani hivi za kuviziana viziana zile zinazaa dhambi.
Sasa zaidi ya huu mwongozo wa mzee mwenyewe akichafuka saa yote anakusanya simu zote. Sasa wewe jifanye mjanja.
Hivi akichafuka.
Ehe.
Basi nimalizie. Hataruhusiwa kijana kuongozana au kuwasiliana na binti bila kupitia kwa msimamizi wa swala lao.
Ndio.
Na mpaka
Hapo endelea kushuhudia tuone. Watamalizia wenyewe wakiutaka mwongozo.
sawa.
Yeah.
Tunauza.
Ninachomshukuru Mungu ni wokovu ulivyokuja kunisaidia. Mimi ni mtu ambaye baba anavyohubiri anasema wanawake ni kama wenyewe walijaliwa kidogo tamaa ya kuwa kubwa. Basi nasema basi inawezekana mimi basi, yaani nashangaa sema baba anasema eti wanawake tamaa itakuwa ilipunguza, sababu mzee haelewi.
Alikuwepo kweli.
Sababu mimi nilikuja hapa nimetoka kijijini, nilipokuwa kijijini hali ilikuwa mbaya sana. Hivyo nilipokuja mjini tena vijana kila namna, basi ndio nikazidi kuchanganyikiwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu ambao umekuja kutuliza mawazo mabaya, hisia chafu, shoti, kule kujizini.
Amen. Amen. Amen.
Shoti ndoni.
Shoti ni yani unakuta unaweza ukawa tu yani unaweza ukawa
Ukimuona kijana unashtuka.
Tuka kumaliza tofauti.
unatembea tu dada, uko tu njiani, uko busy na shughuli zako.
Alijui.
Kuna mtu unamuona yani unashtuka.
Mwili una vibrate.
Ya, we, si
Kama shoti ya umeme.
Na hasa una vibrate watu wenye fedha.
we, mimi basi nilifika mbali yeyote.
Oh.
Ukishaharibika unakuwa unaangalia kwamba ndio chenyewe
Ukisharidhika ni yeyote.
Ah.
kinakuja mbele ndio hicho hicho nakichota.
Kwa hiyo usikii mama hata kina nani? Hata kina, ingawa mimi nilikuwa muuni, lakini sasa hiyo tamaa sikuwahi ipitia. Pamoja na kwamba nilikuwa malaya, mimi nilikuwa nafanya kwa kutafuta faraja.
Ndio.
Sasa usikie hadi akina Dasara anakuambia kwamba hadi nzi tu akiona tu nzi mwili una vibrate.
Mzi,
Akiona wanyama kuku mwili basi hali inakuwa mbaya.
bata, mbuzi, ng'ombe. Basi ninachomshukuru Mungu ni kwa ajili ya elimu.
Kwa sio wenye hela, hadi wanyama.
Chochote.
Ninachomshukuru Mungu ni nilipokuja kwenye ibada, kwanza nilikuwa naumwa maziwa, alafu najiuliza haya maziwa nitaponaje na hiyo tamaa itaondokaje?
Dunia imefika vibaya.
Na kitendo cha kule kuacha tu kujizini maziwa nikapona. Na kule kunywa maziwa kulikuwa kulinisaidia kidogo kama ni kutokuwa na mahusiano, maziwa pia yenyewe yalinishika kwa sababu yalikuwa yameoza.
Aha.
Afadhali Mungu aliweka,
Maziwa ulikuwa na
Asante Mungu
aliweka.
kansa, sio ulikuwa na kansa ya maziwa.
Mungu ana akili.
Ilikuwa ni kansa, yani ameoza afu siwezi kumsogelea mtu kama hivyo kwa sababu ile harufu mimi mwenyewe inanikera nikifanya, yani nifue nguo ninavyofua, lakini kama ni brazia ya ndani lazima ibaki na harufu, yani hata nikianika lazima ukute nzi pale.
Yes, yes.
Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu ni hapo maziwa yameoza, lakini tamaa imenishikilia, nawaza niolewe.
Shetani ana
Naolewaje?
Ana adabu.
Kwa hiyo nilipofika kikosi kazi nakutana na hiyo kwamba kijana
Aliongea baba, alisema na ziwa la tatu ulikuwa nataka kuota ziwa la tatu, mbona unaliacha?
kweli nilikuwa nataka kuota katikati, nilikuwa nataka kuota, afu kabla sijaanza kuumwa ilikuwa ni kama linawasha, afu na kama kuna mtumaji tunatoka. Ila nilivyoumwa wakati nakuja kupona sasa vile vidonda na kale kenyewe Basi kikabaki kama kaalama.
Kakatika.
Kwa hiyo nataka ningekuwa na manyoya matatu.
Carcinoma. Hiyo carcinoma hiyo.
Basi ambacho namshukuru Mungu ni huu mwongozo, hiyo point niliyosoma kilikuwa ni kipengele kigumu sana kwangu kwamba mimi kwa hiyo kuolewa nitasubiri fomu.
Abnormalities.
Ila Dasifa umeongea sijui dakika ngapi Dasifa Mungu.
Hiyo fomu itakuja lini? Ah, kumbe zimeenda sana. Basi niseme tu nashukuru kwa ajili ya wokovu huu ambao umenituliza. Nimepona magonjwa ndio, lakini tamaa kuondoka ni kitu ambacho naona ni kama ndoto mpaka sasa. Nasema mimi ni sadaka ya Bwana milele, sihitaji kuolewa. Yaani sio mtu mwingine anashangaa, hata mimi nashangaa sema hivi huu ni mwili wangu au ni ila anabaki kusema
Tamaa kuondoka ni maajabu kuliko maajabu yote duniani.
nabaki kusema asante kwa Mungu, asante kwa ibada, asante kwa wokovu. Na ndio maana huyu namuita bibi ni kwa sababu ya maisha yake aliyoishi kabla, eti akiwa binti alikuwa hata kuitwa dada au sasa alikuwa anasema mimi ni bibi, na wengi mpaka sasa anamjua hivyo, anamuita ni bibi. Kwa hiyo nabaki kusema kama mimi, kama hayo maisha alikuwa nayo, alikuwa hana wokovu halisi, hana elimu nzuri na ufafanuzi sahihi, alikuwa vile, basi mimi najua nitafika mbali. Niishie tu hapo, najua.
Limewaka, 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 limewaka.
Kwa kweli mabinti.
Jamani, ndio hapo inaniuma sasa, amebaki Bishop.
Dakika 2.
Twende.
Mimi nami namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya ibada na maongozi ambayo naongozwa kwayo.
Amen. Ndiyo.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu yamekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Amen.
Pointi ambayo amesema mtumishi Isaac kwamba wadada wengi huwa wanajipitisha sana kwa watu wenye hela au yani wanajishusha shusha, wanajipendekeza pendekeza.
Ni kweli.
Ni mimi kitu ambacho wazazi wamenisaidia sana na kunivusha sana kwacho ni kwamba wamejaribu sana kunitengenezea niwe na uwezo wa kujitegemea mimi mwenyewe.
Kweli.
Amen. Amen.
Kwa sababu unaangalia watu, mabinti wengi wanakimbilia kuolewa ni kwa sababu wao wanajiona hawawezi maisha.
Ni kweli.
Hivyo wanaona wakifika kwa mtu fulani, aidha mwenye hela au hata kama hana hela, ila anahisi kwamba huyo mwanaume atakuwa na uwezo wa kupambana ili aweze kumlisha hela. Ili hali binti wewe binafsi ulikuwa na uwezo wewe kama wewe wa kupambania maisha yako, na kijana yoyote anapokuja kwako akaja kwa adabu.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi nilipofika hapa kanisani, nilikotoka huko nyumbani nilikuwa napenda tu kwamba basi wakati mwingi nikitoka shuleni ni nakaa nyumba kanisani, nyumbani, kanisani, shuleni. Kwa nilipofika hapa asilimia kubwa mawazo yangu yalikuwa ni kukaa tu kanisani. Yaani nilikuwa siamini kwenye kwenda mtaani kabisa.
Amen.
Yaani siamini kwamba ndaenda sasa kufanya, ndaenda kufanya kazi ili iweje.
Fanya kazi.
Na hicho kitu babangu alinijengea kwamba ukifeli tu utakuja kuolewa na mwanaume ambaye naye amefeli. Kwa hiyo pambana sana usome. Kwa hiyo mimi nikaja kujua kwamba mimi jukumu ambalo ninalo baadaye ni kuolewa tu. Yaani sikujua kwamba nina kitu kingine.
Ni lazima, ni lazima.
Na kitu kingine cha ziada. Lakini nilipokuja huku mama akajaribu kubomoa ule msingi wa kwamba hapana, inatakiwa ufanye kazi.
Amen.
Na ndio maana hapa kwenye mwongozo kurasa wa 12 mwongozo wa kikosi kazi pointi ya 11 anasema lazima awe na kazi au ujuzi wowote utakaokuwa unamuingizia kipato wakati wote anapoendelea kushiriki ibada na kuendelea.
Amen. Ndiyo.
Naomba nisisome wote. Kwa maelekezo hayo, maonyo hayo, mimi akanitengeneza, nikaanza kujaribu taratibu niende nikafanye kazi mtaani, walau basi kanisani kusiwe kwa moto, kwa sababu nikikaa kanisani muda wote mama ataniwashia moto, baba ataniwashia moto. Kwa nikawa natoka hata tu kwa kuogopa, basi ngoja nikafanye kazi. Lakini mama alinipa mtaji shilingi 5,000. Mamangu huyu hapa, Mama Salome, alinipa mtaji shilingi 5,000. Lakini saa hizi ukiangalia basi ndawarushia sio muda mrefu nimejenga.
Mwaibesa wewe nikupe 20,000.
Oh, sorry mama, ulinipa 20,000, 10,000. Kweli mama, ulinipa 20,000, alafu 15,000 nikatumia kwenye matumizi tulikopo na kongamano, 5,000 ndo nikaanzia mtaji.
Kongamano ya mtaji
Amen.
5,000 ndo nikaanzia mtaji. Kwa hiyo nikawa nimeenda, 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 nimepambana kwa kuniambia hapana, nenda kafanye kazi. Na huko kuna kipindi nilikwamaga na niuliza wewe una akiba shilingi ngapi?
70,000 dada.
70,000. Wiki mwezi ujao una akiba shilingi ngapi? 80,000 mama. Shilingi ngapi? 50,000. We, hela imeenda wapi? Ndio ipo hivyo. Na mimi naiona ni kubwa. Mama alijaribu kuendelea kunisimamia kwamba saizi basi kila wiki nitakuwa nakuuliza. Kuendelea mama kunisimamia. Basi saizi unaona nimeshasimamisha pagala lina vyumba 6.
Amen.
Binti na
Binti
Ndiyo.
sin, yani hamna kijana ambaye aliwahi kuja kunipata 10,000 kwamba miaka
miaka 22.
Adimu, adimu.
22 mama. Hamna kijana ambaye alikuja kunipata 10,000 kwamba ikusaidie hii hapa.
Wakaka wanakoroma.
Hapana. Nimesimamisha pagala mimi peke yangu, nina freezer mimi peke yangu, nina chumba kimejaa vitu mimi peke yangu.
Wanaota ndevu.
Asali.
Nina chumba kizuri kimejaa vitu, kina kitanda cha chuma. Mimi peke yangu nimetoka juzi nimelipia washing machine.
Amen. Amen.
Saizi sifulii tena mikono, nafulia mashine.
Mdada.
Amen.
Ni mdada. Sasa hem niulize, mimi ndakuwepo na kielele cha kwamba nani yani ndaumiza kichwa kwamba nikurupuke kwa nani, kwamba nimkimbilie nani anione.
Asio.
Ili hali maisha yangu nimeshatosheleza.
Amen.
Kumbe kitu kikubwa kinachowapelekesha mabinti kwenda kuolewa au kwenda tu kwamba ni kazinizini. Mimi hapa sitamani kwamba kuna burudani kwenye kuzini, mimi sionagi.
Hapana dada, hapana.
Amen.
Kwa sababu gani? Nimetoshelezwa kwamba nikiona chumba changu najisikia vyema, nikiona washing machine najisikia vyema, nikiona pagala langu
Amen.
Washing machine.
najisikia vizuri.
Amen.
Kwa wakati mwingi najikuta akili yangu imeconcentrate kwenye ibada, kwenye kazi, kwenye vitu nilivyofanikisha.
Yona pizza.
Amen.
Mimi nashukuru sana. Nikwambie tu binti, inawezekana.
Kabisa.
Inawezekana kufanikisha mambo wewe kama usitegemee kuolewa.
Leo
Usije ukasubiria kwamba nije ni
Ai, limewaka.
Limewaka. Alizimi.
usije ukasubiria kwamba nije kuolewa ndipo nitafanikisha mambo. Hapana, wewe peke yako unaweza.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Hiyo tunaisindikiza na hii pointi aliyosoma.
Yes, hata mimi nimeelewa. Kwa ajili.
Mwongozo wa Kikosi Kazi pointi namba 13, ukurasa wa 13,
Zinakuja tuliagiza zingine. Ziko njiani.
Naam.
Tabu na masumbufu ya ulimwengu
ambao unasema sisi Kikosi Kazi cha Injili
Ndio.
yaje.
tunaamini kuwa wokovu ni akili,
Naam. Akili,
Akili,
hekima, maarifa
hekima, maarifa
maarifa
na uzima.
na uzima.
na uzima.
Hivyo shughuli yako yote ya kuomba kila siku zaidi ya masaa 2, ama kukesha au kufunga, kuhudhuria ibada au kuhubiri,
Ndiyo.
Ndio.
isababishe wewe kuwa na maisha yenye mpangilio mzuri wa vitu, muonekano nadhifu na mafanikio makubwa katika maisha yako
Mpangilio mzuri wa vitu.
Kanisa la ajabu hilo.
kwa ujumla. Yeah.
Hii kanisa lipo kweli.
Na tunasimamiwa, unasimamiwa, unakabwa kooni kabisa, yani wewe hujafanikisha hiki.
Mama.
Sio tunasema Mungu akubariki, atakubariki. Unasimamiwa tena automatic, sio nini?
Sana.
Sio manual, sio automatic.
Sisi hapa tunaenda process by process.
Sisi ni tunaenda kwa manual, Tunaenda kama kwa gari ya gia.
Hatuendi automatic kwamba Roho atafanya mwenyewe.
Nimesahau kuambia,
Tusubirie wakati wa Bwana.
Kuna
nimesahau kushuhudia kwamba nina uwezo wa kuendesha pikipiki, naweza kuendesha
Gari,
gari
baskeli,
kenta.
mama
iwe lori naweza kuliendesha, iwe nini. Kwa hiyo tunaamini yani ufanikishaji wa mambo.
sana.
Na
Amina.
Dada Modesta,
aliwasha askofu wetu.
Eh,
Hapana, sitatumia dakika nyingi
amen.
unaziona?
na siwezi nikaongea mengi kulingana na muda, ila tu nisome tu kitabu hiki cha Kutubu.
Amina.
Ni kitabu ambacho kwa yeyote ambaye unataka kupatana na Mungu au kupatana na ndugu au kama ni wanandoa mmefarakana, mkikitumia kitabu hiki ni kitabu ambacho kinaweza kikawapatanisha na msije mkagombana tena.
Yeah. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Kitabu ambacho kinaweza kuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Lakini nitasoma nje tu ya ganda, sifunui ndani, lakini nyuma.
Sana. Ndio.
Anasema kinaitwa Kutubu. Kitabu kinaitwa Kutubu kwa Mtu au kwa Mungu, kutakakosababisha upone magonjwa bila kuombewa na mtu, kwa sababu mengi magonjwa yanakuwaga ni viholo, msongo wa mawazo,
Amen.
Sana sana.
na mengi sana yanakuwa yanatokana na maumivu ambayo ni ya kuumizwa au kumuumiza mwingine,
Yeah. Ni sahihi.
Amen.
ndio yanayosababisha magonjwa. Lakini huku nyuma anasema kitabu hiki ni upatanisho au mpatanishi wa kweli. Watakaopatana kwa kuongozwa na kitabu hiki wanaweza wasikosane tena mpaka kufa.
Milele. Naam.
Si kwamba mmoja hata mkosee na mwingine kabisa, hasha, bali hawa wawili watajaa mema kila mmoja kwa mwenzake kiasi cha ubaya huo kutoonekana, na hata ukionekana basi wingi wa mema wanaotendeana utameza kosa au kulifanya dogo. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ukiweza kukitumia katika kutaka toba kwa Mungu au kwa mwanadamu kinaweza kikakusaidia sana sana sana. Mimi niseme tu hivyo kwa leo kwa sababu
Amen.
Eh,
We
ya muda ni mchache.
eh.
mwenyewe.
Amen.
Eh, umetufundisha.
Na bonde mwenyewe. Basi sisi tunamshukuru Mungu sana. Kwa basi mimi nafikiri tumemaliza, ama kuna mtu ananyongeza la mwisho kabisa kama ana uwezo wa kusummarize sekunde 2.
Amen.
Tutaliwaje?
Unaweza wewe.
Tumalizia kwamba tuage, tuambie kwamba kama si kwetu imewezekana,
Eh, ndiyo,
Inawezekana.
kwa sababu hatukuona namna nyingine yoyote ambayo ingeweza kuweza katika maisha yetu.
Inawezekana sana.
ni kweli.
Kama kwetu imewezekana, tumekuwa kwa sura kama hii, kwa picha ambayo ndugu zetu, wazazi wetu walikuwa hawaioni mbele, lakini kwa ibada imewezekana.
Amen.
Na saizi mimi sioni ufaida au maana wa kuishi maisha mengine yoyote
Tena kwa ushuhuda wako engineer,
Amen.
nje na maisha haya.
kwa ushuhuda wako engineer, Wewe ulipokuja kuokoka hapa ulitandikwa fimbo, ulipelekwa mpaka kituoni, si ndio?
Ndio. Walinipiga.
Ulipelekwa
Aliroma
Ana shuhuda
mpaka
pale
akina
kituoni,
tulienda tukakaa
Petro.
ukaenda ulipigwa, ni alipigwa na wazazi
nyumbani, wakanipiga
Na mdogo wake alipiga.
hapana, unaenda wapi huko Freemason?
Wewe blaza, acha ujinga wewe.
sana sana.
Hapo sijui nini, niwe mdogo anapiga ngumi huyu nini.
Ilikuwa pata shika nguo kuchanika
Yaani napo alijifyatua kasa, mimi vyovyote iwavyo naenda, pigwa na nini
Naenda. Yeah.
Peleka
naenda,
sana sana,
kituoni.
peleka kituoni mi naenda.
kituoni polisi
Jamani.
Lakini leo hii mzazi wake anafurahia maisha ya mtoto wake.
Eh, sana.
sana,
Unakumbuka mpaka maaskari walisema kwamba huyo Mbarikiwa atakuwa anatengeneza magaidi.
sababu maaskari walikuja,
Mbona kaogopa?
Kijana gani anatandikwa lakini anakuwa na ujasiri kiasi hiki?
Mdogo.
Eh,
Atakuwa anatengeneza magaidi.
sababu mapolisi wenyewe walikuja kunichukua hapa kanisani.
nakumbuka baba.
Lakini katika yote, sababu hata saizi wenyewe wanakuwa wananiacha nifanye hivi kwa sababu
Tulikuwa kwenye kongamano.
Mm.
wakiangalia ndugu zangu wote, kwa sababu hata nikiwaambia nibadilike, niache hivi, niwe kama nani, nikiwauliza
Ehe.
Kama nani?
hawawezi wakanipa jibu kwamba kuwa kama yule, kwa sababu watu wote, ukiangalia mdogo wangu mwenye kaharibika, ukiangalia ndugu zangu, kaka zangu wote wenyewe wameharibika.
Yeah.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye wanakuwa na matumaini naye tena. Ukiangalia dada zangu wote matumaini yao yako kwangu.
Mm.
Kwa hiyo kiuhalisia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hizi ibada.
Amen.
Kama kwetu imewezekana na kwako inawezekana.
Amina.
Amen.